Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka wa 7. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mbalimbali. Lakini pia dalili hii ipo pia kwenye Luka 21 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Yesu anawaambia kwamba kabla hajarudi mara ya pili, kabla dunia haijaenda mwisho, kutakuwa na vita, kutakuwa na tetezi za vita, lakini pia kutakuwa na fitina, kusalitiana nchi kwa nchi, ufalme na ufalme kupigana, mataifa na mataifa kupigana kwa kiwango kikubwa. Nimekuambia kuna mtu ajiuliza, mbona miaka yote vita vimekuwepo? Hata kabla Yesu hajaja vita vilikuwepo. Sasa hii ina tofauti gani? Tofauti kubwa ni kwamba haya mambo kwa asilimia kubwa ninachoamini yatatokea kwa wakati mmoja, kwa kipindi kifupi, kwa pamoja vitakuwa vinaambatana. Kinatokea hiki wakati huo, kinatokea kingine wakati huo, baada ya muda mfupi kinatokea kingine. Yaani itakuwa sio inatokea kimoja, inapita miaka 10 linatokea labda udanganyifu. Ni vitu ambavyo vitakuwa vinaenda sambamba, vinaenda sambamba, vinaambatana, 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 vina accumulate, vina accumulate, vinaambatana, kama vile mama mjamzito anaenda kujifungua, uchungu ule unaanza kuongezeka kadri ambavyo anakaribia kujifungua, uchungu unaongezeka, maumivu yanaongezeka, uchungu unaongezeka, uchungu unaongezeka. Kwa haya mambo yataambatana kwa pamoja namna hii, sio kwamba kitatokea kimoja afu itapita miaka 10 labda au miaka 5 kitatokea kingine. Vitakuwa vinaambatana. Vita vinaenda na udanganyifu unakuwepo, vinaenda na mambo ambayo tutaenda kuangalia hapa mbele, vitakuwa vinaambatana. Hizi dalili zitaambatana kwa pamoja na kusababisha nyakati za mwisho kuwa nyakati za hatari, kuwa nyakati ngumu, kuwa ni nyakati ambazo sio za kawaida.